Tutaenzi na kuthamini michango yote iliyotolewa. Tunaelewa mlijitoa kwa hali na mali, na wakati mwingine mlifanya kazi kwenye mazingira magumu na hatarishi, ila hamkukata tamaa, mliweka taifa lenu mbele. Mmeandika kipande cha hadithi ya maisha yenu. Asanteni sana kwa kujitolea kwenu. Kwa namna ya pekee nawapongeza Katibu Mkuu Kiongozi ndugu yangu Moses Kusiluka ambaye aliuanza mradi huu akiwa Katibu Mkuu Ikulu. Lakini nimpongeze pia ndugu Mahendeka ambaye kwa sasa ndiye Katibu Mkuu Ikulu na amesimamia kumalizwa kwa ujenzi huu. Pongezi za dhati pia zende kwa CDF Jenerali Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, vile vile Meja Jenerali Rajab Mabele ambaye ndiye mkuu wa JKT wa sasa, kwa kazi kubwa na ya kutukuka mlioifanya hadi kukamilika kwa mradi huu. Pamoja nanyi ni vijana wetu wa JKT. Vijana hawa wamefanya kazi kubwa. Wamefanya kazi kubwa. Hongereni sana kwa uzalendo wenu. Eneo hili lilikuwa ni mwitu, limejaa wanyama wakali, limejaa manyoka, lakini vijana hawa wamefanya kazi bila kuogopa, bila kuchoka. Tunawashukuru sana. Vijana hawa wamekuwa sehemu ya historia hii kwa kuacha alama kubwa sana itakayodumu milele katika kumbukumbu za taifa hili. Ndugu zangu, uzinduzi au niseme historia ya ujenzi wa ikulu hii tayari imeshaelezwa. Hivyo uzinduzi tunaoshuhudia leo wa ikulu mpya ya Chamwino ni alama na uthibitisho rasmi wa kukamilika kwa azma ya serikali ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wale waliokuwa na mashaka ya kutimia kwa shughuli ya kuhamia Dodoma, kwa sasa wameshaamini kwamba hakuna kurudi nyuma. We are here to stay. Tupo Dodoma, Dar es Salaam tutakwenda kupokea wageni wetu wa kimataifa, tutakwenda kufanya kazi zinazopaswa kufanywa Dar es Salaam, na tutakapomaliza msalato na ujenzi wa nyumba zetu katika awamu ya pili ya ujenzi wa Dodoma, hata wageni wa kimataifa tutawapokea hapa. Kwa hiyo hatua kwa hatua Dar es Salaam tunaiacha kuwa mji wa biashara. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, ndugu wananchi, leo ni siku ya furaha na sikusudii kutoa hotuba ndefu, na katika kuhitimisha hotuba yangu nitoe wito kwa Watanzania wote kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano, pamoja na kufanya kazi kwa bidii ili taifa letu liendelee kusonga mbele na uchumi wetu uendelee kukua kufikia uchumi wa kati wa juu. Ni kupitia mashirikiano na mshikamano, upendo na umoja wetu ndiyo maendeleo yanaweza kuonekana. Kwa nitoe wito kwa Watanzania wote, twende na mwenendo huu tunaokwenda nao, pendo, uelewano, mshikamano, wote tuchangie taifa letu liende mbele. Waasisi wa taifa hili walituwekea misingi imara ambayo hatuna budi kuidumisha na kuimarisha.
Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kukutaarifu kuwa pamoja na utekelezaji wa mradi huu, Wakala wa Majengo Tanzania na SUMAJKT zinaendelea kutekeleza miradi mingine mbalimbali nchini ikiwemo ujenzi wa majengo ya wizara yanayojengwa katika awamu ya pili katika mji wa serikali Mtumba, Dodoma. Mheshimiwa Rais, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa SUMAJKT ambaye ni mkandarasi mkuu pamoja na wakandarasi wadogo ambao walifanya kazi chini yake na wazabuni mbalimbali ambao walishiriki katika kusambaza kwa maana ya kuleta vifaa vya ujenzi katika mradi huu.